Na wale wanaopokea mshahara, wenye ajira za mshahara, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao, wao mapolisi wetu hawa au makarani au manesi au waalimu, makato wanayokatwa kwenye mishahara yao ambayo haijaongezwa kwa miaka mingi, makato ni makubwa mno. Simu, bando. Sasa nikawa nafikiria hawa watu wananiambia maneno haya hivi, wanafikiri mimi ndio mwenye mamlaka ya kushusha bei hizi. Sasa nataka angalau nijitetee. Amen. Amen. Nataka nijitetee kwamba mimi sina mamlaka kisheria ya kupunguza bei hizo. Sina, isipokuwa kuyazungumza tu. Kuyazungumza tu, hiyo nitaifanya. Hiyo haihitaji niwe na kacheo fulani. Inahitaji nisimame na Watanzania kama mlivyo hivi mbele yangu, tuzungumze mambo ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, nataka nizungumze hayo mambo ambayo mmenirushia tangu nimetoka airport. Maisha magumu. Maisha magumu ni tatizo la kimsingi la kisiasa. Mungu hajasema maisha yawe magumu. Mungu hajasema bei ya maharage iwe sawa na ya nyama. Mungu hajasema kusiwe na umeme, kusiwe na maji, msilipwe mishahara inayostahili, msitozwe tozo. Mungu hajaamuru yote hayo yanayofanyika. Haya ni mambo ya kibinadamu, ni mambo ya kisiasa. Kwa sababu ni mambo ya kisiasa, tuna mamlaka ya kuyaondoa. Kwa hiyo kama unataka, kama umechoka kushindwa kununua maharage au sembe, umechoshwa na tozo na maonevu haya, hili liko ndani ya uwezo wetu. Halihitaji maombi, halihitaji yale ambayo Mungu ametupa uwezo wa kuyashughulikia. Tusimbebeshe Mungu mizigo ambayo tuna uwezo nayo. Kwa tatizo la maisha magumu ni tatizo la utawala, tatizo la kisiasa, tatizo la kikatiba. Kwa kama mnataka, kama kweli mmechoka, dawa nitakayowapeni ni hii: tutafute suluhu ya kisiasa, tutafute suluhu ya kikatiba, tutafute katiba mpya. Kwa wale ambao wana katiba, sijui kama wengi mnayo hapa, mimi huwa natembea nayo kila mahali nakoenda. Kuna kamstari mahali kwenye hii katiba, kuna kamstari mahali Ambako kako kwenye hii katiba kanakoelezea kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama. Hako kamstari kanasema hivi, kanazungumzia mamlaka ya bunge ya kutunga sheria za masuala ya fedha, sheria za kodi na tozo na unyang'anyi mwingine ambao serikali huwa inaufanya kwa kuuvika vazi la sheria ili uonekane ni halali. Hako kamstari ka kwenye katiba kanasema hivi, bunge halitajadili hoja au muswada au jambo lolote linalohusu fedha mpaka jambo hilo liwe limepata ridhaa ya rais na kuwasilishwa bungeni na waziri. Sasa mbona mnazomea? Nataka nizungumze, mnisikilize. Kama unataka kujua kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama, naomba unisikilize. Kama unataka na wewe uzungumze, basi niambie, mheshimiwa, wewe labda umechoka, nenda kapumzike. Hayo maneno ya kwenye katiba hayo yamempa rais wa nchi hii mamlaka ya kuamua utozwe kodi, tozo, ushuru na unyang'anyi mwingine wowote wa fedha zako kwa namna atakavyoamua. Hakuna tozo au kodi au ushuru au unyang'anyi mwingine wa aina hiyo unaoenda bungeni bila ridhaa ya rais na kupelekwa na waziri.